Gashuhi, KTN News.
From Nakuru, let's head to Meru, where President William Ruto has started his development tour of Meru County, where he launched various projects in the county, including roads and the affordable housing program. The president is expected to continue with his tour on Friday, where he will also hold meetings with leaders and stakeholders from various sectors from the region. But even as he began his tour, he took a swipe at opposition leaders for opposing government projects, as Clement Masombo reports.
The president will be camping in his stronghold of Meru County for the next 3 days, operating from Sagana State Lodge in Nyeri County. He launched several projects and commissioned others in the county. On Thursday, the president launched the construction of roads in Buuri constituency before heading to Ngusishi Potato Aggregation Center. The president later visited Kirua Technical Training Institute and commissioned the Buuri Affordable Housing Program in Timau Town, where he assured that the Kenyan government is done with the payment of debts that the Kenya Kwanza administration inherited from the previous regime.
Nimefika ofisini kule nikakuta madeni imetoka hapa mpaka New York. Nikasema wacha kwanza nipambane kulipa hii madeni. Lakini sasa nimemaliza hiyo kazi, ndio nimekuja hapa kuendesha sasa kazi ya maendeleo na kupanga hii, kwa sababu kama singelipa hii madeni, hii Kenya yetu ingepigwa mnada. Mnataka Kenya yetu iwekwe kwa auction?
It was also during the visit that the president revealed that the government has disbursed funds meant for education at all levels, from primary schools to the universities.
Kwa sababu kuna wasimamizi wengine wa shule wanauliza wazazi ati oh, pesa ya serikali ya JSS imechelewa, wewe lipa fees. Mimi nataka niwatangazie kama serikali ya Kenya tumetoa pesa kwa mwezi huu peke yake, mwezi wa Januari, tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu.
He was in the company of his deputy Rigathi Gachagua and other leaders from Mount Kenya region. The DP called out the leaders from the region who have been advancing the talks of regional succession politics, saying that they should focus on delivering for Kenyans. The DP warned them against engaging in national politics at the expense of their counties.
Nilikuwa naona senator wa kwetu Nyeri leo anaongea matope kwa TV, anakuwa excited akiwa pale kwa TV. Kazi ya senator ni mambo ya kuoversight county, mambo ya national government na mipango ya national government. Mwenye kujua ni huyu rais na mimi, na huyo senator ni wa kwetu, angeniuliza ile mipango ambayo inaendelea pale Nyeri, si ndio? So we want senators to be careful because pia tumeona senator mwingine wa Murang'a alikuwa anaongea matope, huyu wa Nyeri anaongea matope.
He also warned the opposition against promoting divisive politics targeting Mount Kenya region.
Hii mlima iko na wenyewe, na saa hii mlima we are united behind President William Ruto. Si iko namna hiyo? Nyinyi watu ya ODM muende mkatafute kura pahali mnaweza sikizwa.
On Friday, the president will continue with his tour of the county. Clement Masombo, KTN News.
Staying with politics, the Orange Democratic Movement Party